Moja ya tamasha ambalo linazungumziwa kwa upana mkubwa duniani ni tamasha la Afro Nation ambalo linafanyika nchini Ureno, ambalo limekusanya wasanii mbalimbali kutoka dunia nzima kwa ujumla, Chris Brown kutokea USA na wasanii mbalimbali kutoka Africa, Burna Boy, Wizkid, Diamond Platnumz na wasanii wengine wakubwa. Na tamasha hilo limeweza kuzungumziwa kwenye upana pia wa stage na stage mbili, ambayo katika stage kubwa kabisa ndo Diamond Platnumz na Burna Boy wanahusika kuperform siku ya leo. Na tunajua ukaribu wa Diamond Platnumz na Burna Boy haukuwa mzuri baada ya Harmonize kuwa karibu zaidi na Burna Boy. Leo tutataka kupata maswali mengi na comment kutoka kwa watu wanaoifuatilia Fresh TV. Tunataka tupate maoni yenu pia kwenye comment mbalimbali. Je, Diamond Platnumz kwenye hiki ambacho amewekwa kwenye tamasha moja kubwa huko Ureno, yeye na Burna Boy, unahisi kitu gani kinamjengea? Tunataka comment pia kutoka kwetu. Na pia tunafahamu Diamond Platnumz ni msanii pekee ambaye anatutangaza Tanzania kwenye tamasha mbalimbali huko Marekani na nchi nyingine kwa ujumla. Tunaona wa Nigeria ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana nchi za wenzetu kwa sababu wamekuwa wana nguvu kubwa sana ya kuweza kupenya. Na tunafahamu pia Burna Boy ana msanii yupo ndani ya hili tamasha ambaye naye ana perform siku ya leo na Diamond Platnumz. Si mwingine ni Buju. Ni msanii anayefanya vizuri sana nchini Nigeria na dunia kwa ujumla. Buju ni msanii ambaye yuko chini ya Burna Boy kama ufahamu hivyo, na chakia uchukue hiyo, na ni msanii ambaye amefanya kazi nyingi sana na video zake zinasimamiwa vizuri sana na Tijo Mori, ni director mzuri sana kutoka Nigeria au Afrika kwa ujumla, anayeongoza kwa kufanya video nyingi. Kama nikukumbushe, Wanda ya Diamond Platnumz ambayo ameishoot Tijo Mori, pia bila kusahau nyimbo ya Buju ambayo ameishuti Tijo Mori, Outside ya Harmonize ameshuti Tijo Mori, na video nyingi ambazo zinafanya vizuri sasa hivi Tijo Mori amehusika vizuri sana. Ni director mkubwa kutoka nchini Nigeria. So Buju naye atakuwepo leo hii, ataperform, ni msanii wa kwanza kabisa ataanza kuperform akifuatiwa na msanii anaitwa King Promise ambaye naye ataperform, akitoka yeye ndo atafuata msanii Diamond Platnumz, na msanii wa mwisho kabisa kwenye performance ya leo ambaye ataperform saa 6 usiku ni Burna Boy kutoka nchini Nigeria.